سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, leo tumechelewa kwa hakika, na ilikuwa hii darsa leo isiwepo kwa sababu nilikuwa kidogo kazi nyingi, nikamtaka shekhe wangu leo ashike uwanja, Shekhe Sawafi, lakini ana kimya, inavyoonyesha naye pia hakupata nafasi. Leo tutazameni hadithi moja kidogo ili tupate kupitisha siku. Al-Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhu amepokea riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema, tuhsharu dhalama wa a'wanuhum ala bari qalam au bimaddat liqa fi nnar, watakusanywa, watafufuliwa madhalimu pamoja na waliowasaidia, hata kwa kuchonga kalamu. Unaichonga kalamu ili dhalimu apate kuandikia dhulma yake, basi utakushanya pamoja na nani? Madhalimu hao. Au umemsaidia dhalimu yule katika kutengeza wino wake. Yani wanasema hii liqa ni kama sufi inatiwa ndani ya wino mule, kile kidude cha kutia wino ili upate kutengeza vizuri ule wino. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kumsaidia dhalim katika hayo tu, basi anasema tuhsharu dhalama wa awanuhum ala bari qalam au bimaddat liqa fi nari, watakushanywa katika moto wa Jahannam. Ndugu Muislam, hizi ni hadhari baada ya hadhari ambazo kwamba Waislamu wengi mpaka leo bado hawajazingatia. Na kumsaidia dhalimu kwa hakika kuna njia nyingi sana. Si lazima uwe unamsaidia kumpa pesa ili afanye dhulma yake, au kumsaidia kwa mambo makubwa makubwa, lakini kama riwaya hii ilivyoonyesha kwamba hata vile kumchongia kalamu, kumsaidia kalamu, kumtengezea wino wake aandike dhulma yake, basi Mwenyezi Mungu Mtume anasema kwamba wewe utakushona pamoja naye katika moto wa Jahannam. Na kwa hakika maana ya hadithi hii ukitazama utakuta pia imo katika Qur'an. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Na wenye ilmu ya tafsiri wanatuambia kwamba hii tarkanu arrukun hapa kwa maana almail, yani wewe usimili, la tamilu, ile kumili tu katika dhalama kwa wale madhalim, basi Mwenyezi Mungu atakutia katika moto. Kwa hiyo hadithi hapa imekuja imeonyesha maana moja, mafuhumu moja na mantiki moja ambayo kwamba imeelezwa na Qur'an. Kwa leo, dunia leo ukitazama katika mambo makubwa makubwa, basi unakuta watu wengi wanawasaidia madhalimu kwa njia tofauti. Na pengine mtu yule anasali, anafunga, anatoa zaka, anafanya nini, anajiita Muislamu, lakini anamsaidia dhalim. Chukua mfano mmoja katika hali ya nchi za kwetu, ukifika wakati wa uchaguzi, watu wanajua kwamba chama fulani ni chama chenye kudhulumu watu, chama fulani kinaibia watu ushindi wao, kinawapiga watu, kinawapora na kimekaa kwa misingi ya udhalimu, lakini wanakwenda kukipiga kura. Ndio ile Mtume aliposema ala bari qalam au bimaddat liqa, hata kwa kuchonga kalamu, wewe unakwenda kutia kura yako kumpa dhalim ili adhulumu watu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, jihadhari kumsaidia dhalim kwa chochote. Kuna hadithi imekuja kwamba mtu lau atamsaidia mwenye kuua kwa dhulma, kama Muislamu dhulma, hata kwa nusu, kwa sehemu tu ya neno, basi na mtu huyo naye anahesabiwa kwamba naye ameua vile vile, na makazi yake ni katika moto wa Jahannam. Na wamefasiri wenye ilmu za tafsiri hadithi hii kwamba lau mtu atasema si kuna neno uqtul, Yeye akamwambia uq, bas ile tul asimalize, akasema uq, bas ile tul asimalize, basi naye yumo katika kuua. Mfano tu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, siku zote jiweke katika safe side. Na kabla hapo utajua kwamba Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema kwamba wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan, kwamba shikamaneni, saidianeni katika mambo mazuri, katika mambo ya uchamungu, si katika mambo ya uadui na katika mambo ya mambo maovu. Kwa hivyo tujihadhari sana na kusaidia dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhulma kakifanya kwamba ni kitu kibaya sana. Ya ibadi inni haramtu dhulm waja'altuhu ala nafsi haraman fala tadhalamu, enyi waja wangu, mimi nimeharamisha dhulma na nimeifanya kuwa ni haramu juu yangu mimi mwenyewe. Yeye mwenyewe hadhulumu mtu yote, hadhulumu kiumbe chake. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu yote. Kwa hivyo na nyinyi msidhulumiane. Kwa hivyo unapomsaidia dhalimu kwa chochote kile, ikiwa ni kumpelekea habari akafanya mambo mabaya, ukamsaidia katika maendesho yake, ukiwa wewe utamlinda, ikiwa yote hayo ni kwamba unamsaidia dhalimu, na wewe utakuwa katika hali mbaya siku ya Kiyama. Kwa hivyo baada hayo nimesema beti mbili tatu hizi, nimesema jihadhari kudhulumu, dhuluma ni dhulumati, sisaidie dhalimu hata kwa kitu basiti, japokuwa kwa kalamu au kwa maalumati, ihadhar darakati siku itapowadia. Wala usijidhania amalu biniyati, kwamba amekusudia hata kwenye sayati, kwani athari za nia ni kwenye si kwenye maasiyati, ihadhari darakati siku itapowadia. Huwezi ukanywa bia kasema dhambi sipati, kwa kuwa sikunuia kufanya mukhalafati, utenda kazi wania si kwenye mubiqati, ihadhar darakati siku itapowadia. Katabahu albayani, mpenzi wako wa dhati, mkinzi wa sarahani, amjazi lijanati, bado qali liwashani, hajaweza shika kiti, ihadhar darakati siku itapowadia. Tunaishi hapa ndugu Waislamu, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wenye kushikana njia yake na wenye kujiepusha na mambo mabaya na kusaidia madhalim. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu alayhi wa sallam Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in.
قامت الأرواح تسبيحا له، وسرت ترتل قوله ترتيلا.
Alhamdulillah.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا، يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.